Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema lengo la serikali ni kuwa na sekta ya kibenki ambayo ni kubwa, imara na shindani inayokuwa siku hadi siku, huku akibainisha wajibu wa serikali kuwa ni kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji wa biashara ya kibenki hapa nchini.
Ndugu zangu, lengo la serikali ni kuwa na sekta ya kibenki ambayo ni kubwa, imara, shindani na inayokuwa siku hadi siku. Wajibu wetu serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri yanayovutia wawekezaji wa biashara ya kibenki, sio tu wa kigeni bali hata hapa wa ndani ya nchi. Binafsi huwa nafarijika sana ninapoona mabenki ya Kitanzania yanafanya kazi vizuri na kushindana na yale ya kigeni. Kukua na kuweza kufanya faida kwa benki ya CRDB, NMB, NBC na nyingine za ndani ni ushahidi tosha kuwa mabenki yetu au mabenki yetu nchini yanazidi kuimarika kama alivyosema gavana wa Benki Kuu. Mbali na ushindani wa hapa nchini, benki ya CRDB pia ni benki kubwa kabisa kule Burundi. Mkurugenzi mtendaji amesema ni namba 3. Nilipofanya ziara Burundi, waliponisomea risala walikuwa namba 4. Kwa hiyo niwapongeze sana kwamba mmekwenda namba 3, na lile ulilolisema la kuwa ni top bank ndani ya Burundi inawezekana. Kazeni buti tafika.
Rais Samia ameyasema hayo aliposhiriki katika uzinduzi wa makao makuu ya benki ya CRDB yaliyopo Palm Beach mkabala na barabara ya Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, ambapo ametumia fursa hiyo kuipongeza benki hiyo kwa kazi kubwa wanayoifanya, huku akihimiza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi ili kufahamu miundombinu ya jengo hilo jipya na la kisasa.
Uzuri wa jengo lile, na kwa bahati nilipandishwa mpaka orofa ya 11, nikaona view chini ya Dar es Salaam. Ukiwa kule na kikombe chako cha kahawa, kazi inakwenda tu. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mazingira yale yatawafanya muongeze ufanisi wa kazi, na kwa maana hiyo tunategemea faida zaidi mwakani. Lakini pia nizungumzie kidogo swala la utunzaji wa jengo. Jengo limejengwa kwa gharama kubwa, nadhani bilioni 163. Ndio? Na ni la kisasa mno. Limekuwa la kidijitali kila pahali, kila unachogusa. Kwa hiyo nihimize swala la mafunzo kwa wafanyakazi wenu. Sije ikatokea mwezi mmoja baadaye mfanyakazi kabinya kifungo sicho au pahali sipo, jengo zima limesimama. Lile jengo ni la kisasa mno. Kwa hiyo mafunzo na wafanyakazi ambaye hujaelewa operation ya hilo jengo, uliza kabla hujafanya.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amesema CRDB Bank ni kiongozi hapa nchini na ni benki ya kwanza iliyoitikia wito wa kupunguza riba, ambapo riba hiyo imetumika katika sekta ya kilimo na kuwanufaisha wakulima.
Na leo kwenye tukio hili walilolifanya imedhihirisha kwamba wao ni benki kiongozi. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB pia ikiwa benki kiongozi imekuwa benki ya kwanza iliyoitikia wito wa kupunguza riba, na fedha hizo ambazo zitatolewa kwa riba hiyo ambayo iko chini ya tarakimu moja zitakuwa zinakwenda kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo imeajiri Watanzania walio wengi zaidi. Na mikopo hiyo itatolewa kwa single digit kuanzia mwezi Januari, ambapo tayari walishapitisha azimio hilo ambalo ni azimio muhimu sana kwa sekta ya kifedha, lakini na kwa shughuli za uzalishaji hasa kule ambako wananchi wengi wa Tanzania wanaajiriwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Abdul Majid Nsekela amesema kilimo ni sekta muhimu hapa nchini na kwa kutambua majanga ya kilimo, benki hiyo imetenga dola milioni 10 kwa ajili ya kukata bima ya mazao ikiwa ni utekelezaji wa kwanza wa aina hiyo hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, tunatambua kilimo ni sekta muhimu nchini, lakini wengi wanaiogopa. Lakini sekta ambayo inahudumia Watanzania wengi, ni sekta ya kutoa ajira nyingi. Kwa kutambua hilo, kwenye programu hii tulipendekeza na kuweka mambo makuu matatu ambayo yote yalipitishwa. Moja ni kuhakikisha kwamba programu hii inapokuja ije na fungu la kuweza kujenga capacity building, lakini vile vile kuwa na tools za kisasa. Niseme kwenye programu hii zimetengwa dola milioni 10 kwa ajili ya capacity building na technology transfer. Namba mbili, kwa kutambua majanga ya kilimo kumetengwa dola milioni 10 kwa ajili ya kukata bima ya mazao, na hii itakuwa ya kwanza Tanzania. Na la tatu, ukitaka kuwahudumia akina mama wengi vijijini hawana dhamana, hapa kuna dola milioni 10 zimetengwa kama sehemu ya kupunguza makali ya dhamana ambayo itakuwa ndani ya programu hii. Tunafanya maongezi kwa karibu na Wizara ya Kilimo, na hii tutaifanya uhusiano mkubwa sana na Wizara ya Kilimo ili tuwafikie Watanzania wengi. Kwa mradi mzima utawafikia moja kwa moja Watanzania milioni 1.2 ambao watafaidika na mradi huu, lakini wale ambao watafaidika kutokana na wale kufaidika ni Watanzania milioni 4.9. Jumla tunatarajia kuhudumia Watanzania milioni 6.2. Mheshimiwa Rais, sekta ya kilimo ni muhimu kama nilivyosema, lakini fedha zinahitaji kutafuta kwa njia mbadala. Niseme tuna mazungumzo ya dhati tunafanya na Wizara ya Kilimo ya kuja na Agriculture Bond. Agriculture Bond itatenga fedha ambazo zitakuwa ni rahisi, zenye masharti nafuu kwa kukopesha wakulima.
Jengo hilo kubwa na la kisasa lililozinduliwa Machi 5 mwaka huu limegharimu kiasi cha takriban shilingi bilioni 163. Naitwa Anna Mbawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.